Ninajua kuna wengine imeshaanza muda. Neema ni nafasi ya upendeleo anayoipata mtu ambaye hakustahili kuipata. Hiyo ndio maana ya neema. Neema ni nafasi ya upendeleo anayoipata mtu ambaye hakustahili kuipata. Nimesema mwezi wa sita tuliomaliza jana ulikuwa mwezi wa kupata kibali, kupata neema. Sasa unaona, sasa baada ya kupata neema ndipo Mungu anaachilia kupokea. Asante, amina tatu zitaitika baadaye. Ukishapata neema tayari kibali kitakuwa juu yako, utaanza kupokea ambacho Mungu anataka ukipokea. Kwa neema ni ya muhimu sana, ni kitu ambacho kustahili, lakini kwa sababu tu Mungu ametaka unastahilishwa. Ni maombi yangu huu mwezi tunaoingia wa kupokea kibali cha mwezi wa sita kikustahilishe wewe kupokea. Na maana ya pili kasema neema ni kustahilishwa jambo, kustahilishwa jambo au kitu ambacho hakikuwa haki yako. Neema ni kustahilishwa jambo au kitu ambacho hakikuwa haki yako, lakini kwa sababu ya neema unapata kile kitu unakuwa cha kwako. Nikasema mama yake na Yesu Bikira Maria katika mji aliyokuwa anaishi, haimaanishi kwamba yeye ndiye aliyekuwa bikira peke yake. Kulikuwepo na mabikira wengine katika ule mji ambao Mariam alikuwepo. Lakini ni nini kilichomtofautisha mpaka Mariam kumzaa Yesu? Tatizo sio ubikira, tatizo sio uzuri aliyokuwa nao. Kilichofanya mzae Yesu ni neema iliyokuwa juu yake. Oh, kuna mtu hajanielewa. Ni ile neema iliyokuwa juu yake. Anasema umepata neema, umepata fedha. God had favored you, amekupendelea. Sasa kitakacho kusababisha upokee unachokitaka ni neema ya Bwana ikiwa juu yako. Maombi yangu jioni ya leo, hiyo neema ya Bwana iwe juu yako kwa jina la Yesu aliye hai. Hujanielewa? Ikiwa juu yako, hakuna anayeweza kufanana na wewe. Mungu atabadilisha kila ambacho wanadamu wanatamani kisiwe. Pale ambapo wanadamu wanasema hai sababu ya neema, hiyo neema itakubeba. Na mimi ninakuombea katika jina la Yesu aliye hai. Acha neema ikubebe kwa jina la Yesu aliye hai. Oh my God, I wish ningeongea na mtu ananielewa. Acha neema ya Bwana ikubebe. Pokea kubebwa na neema ya Bwana. Oh my God. Nasema neema ya Bwana ikikubeba, wewe sio mtu wa kawaida. Wewe unakaa mjini au unakaa kijijini au umetoka kwenye familia maskini au tajiri, kitakachotutofautisha ni neema ya Bwana kuwa juu yetu. Ninaliombea kanisa la Maranatha katikati ya makanisa Yesu aliye hai. Watu wanatamani neema, ndiyo hiyo hiyo dada ameshuhudia, wala hakuwa na mpango wowote, lakini kwa sababu ya neema, na hiyo neema ziko mbili sasa, neema iliyoko juu yake na neema iliyoko juu ya baba ya mama yake, kwamba kupitia neema aliyokuwa nayo Bwana anabariki uzao wa tumbo lako. Sasa kupitia uzao wa yule mama aliyelala, sasa uzao wako unafaidika kwa jina la Yesu aliye hai. Na mimi maombi yangu leo, ninatamani uzao wangu kama ambavyo Bwana ameachilia neema yake juu ya maisha yangu, na uzao wangu pokea ile neema katika jina la Yesu aliye hai. Na wewe uzao wako ukafaidike ile neema iliyoko juu yako. Hujanielewa? Ungeitika amina. Uzao wako ukafaidike ile neema iliyoko juu yako, na iwe kwako kwa jina la Yesu aliye hai. Na hiyo neema ikiwa juu yako, ninataka nikuhakikishie kupokea ni lazima, maana watu watatoka kaskazini, mashariki na magharibi, watakuja kwako kwa sababu ya neema iliyoko juu yako.
Na watu walitoka na hekima ni kwa sababu neema ya hekima ilikuwa juu ya Sulemani, na wewe iwe juu yako kwa jina la Yesu aliye hai. Wokovu ulionao, hakuna aliyepata wokovu kwa nguvu zake mwenyewe. Hakuna aliyeokolewa kwa sababu ni mzuri wa sura. Hakuna aliyeokolewa kwa nguvu zake kwa sababu ni mwenye elimu. Ni kwa sababu ya neema iliyo juu ya Yesu Kristo aliye hai. Alikufa na akafufuka. Ile tendo la kufa kwake, ile damu yake msalabani imetufanya tupate neema kurithi ufalme wa Bwana pamoja na Yesu Kristo. Yesu Kristo yeye ni firstborn, ni mzaliwa wa kwanza, na wewe unayenisikiliza ni mzaliwa wa pili, na wote tutarithi kwa ajili ya Bwana. Tutarithi pamoja na Bwana kwa sababu wewe umependelewa na neema iliyoko juu yako. Ubarikiwe maishani. Yuko hapa, umependelewa. Hiyo neema itakubeba na wazao wako watabebwa na neema iliyo juu yako, na iwe juu yako kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema iwe juu yako, utembee nayo mpaka mwaka unaisha, ambaye mimi ni baba yako wa kiroho, kwa kuwa Bwana ameachilia neema juu ya maisha yangu. Wengine mnataka utumishi, ile neema iliyoko juu yangu iwe juu yako kwa jina la Yesu aliye hai, iwe juu yako kwa jina la Yesu aliye hai, iwe juu yako. Iko hapa ananielewa? Iwe juu yako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kuna wakati mwingine watu tunakuwa ni kama tunakataliwa, ni kama tunachekwa, tunapitia mambo mengi, ni kwa sababu neema ya Bwana imepungua. Lakini neema ya Bwana ikiwa nyingi, hata wafanyaji hawatakutoa kwenye reli. Narudia tena, hawatakutoa kwenye reli. Watapambana na wewe, lakini neema itakubeba katika jina la Yesu. Kuna binadamu mnanielewa kwenye nyumba hii, nasema watapambana na wewe, lakini kwa sababu ya neema iliyoko juu yako hawatakuweza kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa hiyo ilikuwa ni mfano wa kwanza ni wokovu, lakini mfano wa pili nikasema ni urithi mbalimbali, ni kurithi pamoja na Kristo Yesu aliye hai. Kwamba Mungu akamwambia Ibrahimu, uzao wako utamiliki malango ya adui, utatawala malango ya adui. Uzao wa nani huo? Wa Ibrahimu. Sasa kupitia Yesu Kristo wote tumekuwa Wayahudi kupitia damu ya Yesu aliye hai. Na ukitaka kuelewa vizuri, pata kitabu changu kilichoandikwa Safari ya Mafanikio. Tunapata hayo yote ni kupitia Wayahudi waliokombolewa kupitia damu ya Yesu Kristo aliye hai. Kabila kwamba mimi ni kabila fulani, lakini tunachokipata ni kupitia damu ya Yesu Kristo aliye hai. Naongea na binadamu, wewe sio mtu wa kawaida. Utarithi mbinguni, ukae kwenye kiti cha enzi na ukihukumu wale wengine kwa sababu tu ya damu ya Yesu aliye hai. Wewe huoni kwamba ni mtu wa muhimu sana? Kuna watu wengine hata mnasoma kwa shida sana, si kwamba watu wasingeweza kufahamu, kuna vitu viko vinazuia usitoke. Unahitaji nini? Neema. Kuna mtu mwingine hajanielewa. Unahitaji nini? Sijasikia. Unahitaji nini? Uko tayari kurithi pamoja na Bwana? Nauliza, uko tayari kurithi pamoja na Bwana? Pungukiwa kwa neema. Kipengele cha pili hicho sasa. Mambo yanayosababisha kupungukiwa kwa neema ya Mungu katika maishani mwako. Yaani unapungukiwa ile neema kwenye maisha yako. Ni mambo gani yanayosababisha upungukiwa? Nikasema jambo la kwanza ni kutokuwa mwangalifu. You are not careful to your life. Hauko makini na maisha yako. Unafanya chochote unachokifanya, unakula. Ukijitambua, mindset, you will not be the same. Hutakuwa kama ulivyokuwa. Apewe sifa Yesu. Kutokuwa mwangalifu.
Sasa leo kwa sababu sasa ni semina, niende kimoja baada ya kingine pasipo kurukaruka. Nikasema nitasoma na nafikiri unayo hapo kitabu cha Waebrania, Hebrew, Waebrania ile sura. Okay, mjifunze kupita, usipite mbele ya kamera. Waebrania ile sura ya 12 mstari wa 15 na 17. Msomaji wangu haraka. Na sura ya 12 mstari wa 15 na 17.
Kitabu andiko yanasema kitabu cha Waebrania 12:15 17. Mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu.
Ukiangalia sana mtu asipungukiwe nini?
Neema ya Mungu.
Hebu tusome wote, asipungukiwe nini? Sijawasikia, asipungukiwe nini? Mungu anajua neema inabeba mtu. Kwa hiyo mtu asipungukiwe neema. Kama umeingia kwenye nyumba hii kuna neema imeondoka, ninakufundisha kuwa mwangalifu, na ni maombi yangu neema, kwa sababu tunatamani kuona. Mwandishi anasema kinachoweza kumfanya. Kwa hiyo kila Mkristo aliyeokoka asipungukiwe neema ya Bwana, nami nasema uipokee kwa jina la Yesu aliye hai. Mpungukiwe neema ya Kristo. Oh my God. I wish ningekuwa Marekani mmoja angeitika amina. Ila kwa sababu niko kwa Wanyamwezi hawezi kuelewa. Najua Marekani wana mkiangalia sana, kama ulikuwa una miwani ongeza na miwani. Mkiangalia sana mtu asipungukiwe na neema.
Asipungukie.
Kuna mtu anaitamani neema? Rudia tena mstari wa elewe vizuri.
Mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuza na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo.
Ndio. Ndio.
16. Asiwepo mwasherati wala asiyemcha Mungu, kama Esau aliyeuza urithi wake wa mzaliwa wa kwanza kwa ajili ya chakula kimoja.
Ndio. Unaona Esau hakuwa nini? Kuna mtu haja Esau hakuwa nini? Wa maisha yake alikuwa tayari kuuza uzaliwa wake wa kwanza kwa ajili ya nini? Demu. Kwa ajili ya chakula. Hakuwa mwangalifu na maisha yake. Na mwandishi anaanza kwa kutahadharisha mtu asipungukiwe neema. Sasa huyu Esau yeye akapungukiwa neema, akauza uzaliwa wake wa nini? Kuna watu mlipopungukiwa neema ya Bwana mkauza vitu vyenu ambavyo mlistahili kuwa navyo. Kuna mtu hajanielewa. Yaani kuna kitu tayari ulikuwa umestahilishwa kuwa nacho, lakini leo hauna kwa sababu ulipungukiwa neema. Anasema uasherati ni kwamba wewe binti, wewe kijana, hukujua nafasi ya wewe kuwa bikira pasipo kukutana mwanaume mpaka utakapoolewa. Kwa sababu ulipungukiwa neema ya Kristo, haukuwa mwangalifu. Leo umetoka katika ile hali ambayo Mungu alitaka uwe nayo. Kuna binadamu hajanielewa. Kumbe unapokuwa nje ya neema unapungukiwa vingi. Kuna binadamu hajanielewa. Unapokuwa nje ya neema vingi vinaondoka ambavyo ni haki yako. Esau kwa kutokuwa mwangalifu akaona ni kitu cha kawaida, yeye akaona ni chakula tu, kumbe hicho chakula hapopungukiwa neema. Neema hiyo ilipoondoka, Esau anajikuta yuko kwenye matatizo. Lakini nimetumwa na Bwana kama malaika Gabrieli alivyotumwa na Bwana kwenda kwa Bikira Mariam kwa ajili ya uwezo wangu, lakini neema ikanibeba, na mimi nimetumwa kwako kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema mtu asipungukiwe neema ile ya Kristo aliye hai. Usikubali kuuza uzaliwa wako wa kwanza, yani baada ya kuokoka usikubali kuuza Ukristo wako. Endelea kusimama nao, endelea kutembea nao, hata wakati wa shida, hata wakati wa kukosa, hata wakati wa kukata tamaa. Simama na Bwana, neema itakubeba. Jehova, oh my God, sijui kama unanielewa. Simama na Bwana wakati umekosa ada, wakati umekosa pocket money, wakati umekosa mtaji, neema ya Bwana ikubebe kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea kubebwa na neema ya Bwana, pokea kubebwa na neema.
Na neema ya Bwana. Oh, kuna mtu aongei kutoka. Usiongee mdomoni, ongea kutoka moyoni. Sema nitatembea na neema ya Bwana. Sema siko tayari kuipoteza neema ya Bwana. Na kama ndivyo alivyosema, ninatamka kama nabii wa Bwana niliyotumwa wakati wa jioni, nasema pokea wa kupokea uwe kwako kwa jina la Yesu. Ninauona ile namba ukuta wa Yeriko, ile namba 7 uondolewe kwa jina la Yesu. Mrefu utashuka na kuwa tambarare, na iwe kwako kwa jina la Yesu aliye hai. Ni nani anayepokea kwa imani? Ni nani anayepokea kwa imani? Ni nani anayepokea kwa imani? Iwe kwako mwanangu kwa jina la Yesu aliye hai. Hii ndio habari njema. This is good news. Kuna mtu anapokea. Kuna mtu anapokea. Kwenye familia yako kuna magonjwa sana, na kuna wakati unakata tamaa, lakini magonjwa haitakaribia hema yako, wala tauni haitakaribia hema lako, wala njaa haitakaribia hema lako, la wazazi wako na la kwako mwenyewe. Na mwenye imani aseme amina kwa jina la Yesu. Mwezi wa 7 nimetangaza kutoka jana, ni mwezi wa kupokea. Yeriko kwenye masomo yako, kila Yeriko kwenye ada yako, kila Yeriko kwenye ndoa yako, kila Yeriko kwenye huduma yako inaanguka kwa jina la Yesu aliye hai. Maana ni mwezi wa 7, hiyo ni namba 7 kwa jina la Yesu aliye hai. Na mwenye mwili aseme amina, na huo ni unabii wangu. Inaanguka, inaanguka. Naomba nirudie tena kusoma Mathayo 13:24. Mathayo 13:24 30. Kutokuwa mwangalifu. Mathayo 23:14.
Mathayo. Maandiko yanasema katika kitabu cha Mathayo, awatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala, akaja adui yake.
Watu walipolala, sema watu walipolala. Hiyo ndio nilikuwa nataka. Watu walipofanya, usipokuwa mwangalifu, adui atapanda mbegu isiyo ya yake. Sasa jioni ya leo ninataka watu waangalifu. Oh, najisikia amina mbili. Na baba ambaye ni mwezi wa kupokea kila mbegu aliyokuwa ameipanda adui juu ya maisha yako inaongolewa kwa jina la Yesu aliye hai. Oh my God, kuna mtu anaelewa. Kila mbegu iliyokuwa imepandwa kwenye maisha yako ilikuwa ni mbegu ya kutokupenda ibada, kama ilikuwa ni mbegu ya kutamani boyfriend, girlfriend, ya Bwana iwe ndani ya nyumba ya ibada. Ile neema ikizidi nyumbani mwa Bwana, magonjwa yanaondoka nyumbani mwa Bwana, mapepo yanaondoka, watu kupokea, watu wanapokea neema ya utajiri inashuka, neema ya watu kubarikiwa inaingia ndani ya nyumba ya ibada. Nasema hiyo neema ya kubarikiwa ingie ndani yako kwa jina ya sasa. Ameachilia hiyo neema. Kama ilikuwa ni masomo, kila ukifanya mitihani mambo yaendi vizuri, na hiyo na neema ya kusoma, hiyo neema iwe juu yako kwa jina la Yesu. Ile nguvu ya kusahau inaondolewa kwa sababu neema iko juu yako katika jina la Yesu aliye hai. Ile mapando aliyoyapanda adui ya kwamba wewe uwe na feri haitakuwa juu yako. Wewe sio mkichwa, wewe ni kichwa, wala sio mkia. Wewe sio mkia, wewe ni kichwa kwa jina la Yesu aliye hai. Ninatamani kuona mwanangu ambaye ni mwangalifu kwa ajili yake mwenyewe, ili neema sipungukiwe. Karabashandarabako. Lakini ni kushawishiwa, kushawishiwa mambo mazuri. Kama hivi ninavyokuambia, kumpenda Mungu ni ushawishi mzuri. Kitabu cha Wagalatia, Wagalatia sura ya kwanza. Kuna mtu nasikia moyoni mwangu unapokea. Nasema unapokea. Unapokea.
Na itakuwa hivyo mpaka tunamaliza semina hii, kuna shuhuda za kutosha. Hata usipoitika amina, moyoni mwangu nasikia amina ipo, kuna mtu utapokea kushawishika. Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 6 na wa 7 na Waefeso sura ya 5 mstari wa 6. Waefeso sura ya 5 mstari Wagalatia ya 5 mstari wa 6, Wagalatia 1 6 7. Naomba usome. Sikiliza, anastaajabu kumwacha nini?
Upesi, upesi, aliyetuita
Semeni, kumwacha nini? Yeye aliyefanya, aliyewaita katika nini?
neema ya Kristo.
Hebu rudia basi, soma vizuri mchungaji.
Na staajabu kwa kuwa mnamwacha.
Mwandishi wa kitabu cha Wagalatia Paulo anastaajabu kuona Wakristo waliompenda Mungu, waliompokea Kristo, wanajua kabisa namna ambavyo amewaokoa, lakini ajabu yake wanamwacha upesi, wanamwacha upesi kwa sababu tu amefikisha miaka 30, anaona hawezi kuolewa, anasema potelea pote, ni afadhali niache neema. Nina habari njema kwako.
Yes.
Kama ambavyo Paulo alistaajabu, na mimi nasema sitaji kustaajabu.
Acha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine,
Ndio mnageukia injili ambayo haipo, unatembea na mafuta kwenye pochi. Anastaajabu kwamba hiyo hapana, hii sikuwapa, sikuwahubiria. Unatembea na anointing water kwenye pochi. Anasema nastaajabu yule aliyewaita kwenye neema hajasema hivi, kwa sababu yeye mwenyewe ni maji yaliyo hai. Kuna binadamu hajanielewa. Badala ya kutembea na maji ya dasa, yeye ni maji yaliyo hai. I don't know if naongea na mtu anayenielewa. Nasema yeye ni maji yaliyo hai, na amesema njoni kwake mnywe maji. Anamwambia yule mwanamke ya kwamba ndiyo zamani kwenye ule mti mlikuwa kwenye ule mlima mmeabudu, lakini sasa mimi ni maji yaliyo hai. Anastaajabu, anasema mafuta, mbona mimi mwenyewe ndio mafuta? Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa kuwa amenipaka mafuta. My God, kuwahubiri wanyenyekevu habari njema, kuwatangazia waliofungwa kufunguliwa kwao. Ni majira mwezi wa 7 wa kupokea, maana imetangazwa mbiu ya kufunguliwa kwako. Neema ya Bwana iko juu yako. Uhitaji mafuta, uhitaji maji, unahitaji Roho ya Bwana kuwa juu yako, unahitaji Roho ya Bwana kuwa juu yako. Haujanielewa ya Masaya. Nimeipenda hiyo. My God. Anastaajabu. Yaani anashangaa. Ndio huyu Mwamposa. Huyu aliyeitwa kwa jina. Oh my God. Frank, are you there? Anastaajabu. Hiyo inafuata anasemaje?
wala si nyingine, lakini wapo watu hawataabishao na kutaka kuigeuza injili ya Kristo.
Watakuigeuza injili ya nini?
Ya Kristo.
Neema ya Kristo na kutosha. 7 ni mwezi wangu wa kupokea
Amen.
kila Yeriko kwenye maisha yangu. Hujaelewa? Kila Yeriko kwenye maisha yangu, upende uanguke katika jina la Yesu aliye hai. Unaona mama mchungaji, unanielewa? Sema kila Yeriko kwenye maisha yangu uliyekuwa umesimama, upende usipende, mwezi wa 7 ni mwezi wa hiyo Yeriko kuanguka kwa jina la Yesu aliye hai. Na mwenye mwili aseme amina kama ndivyo amenielewa. Efeso anasemaje?
Efeso 5 mstari
Ni Paulo huyo.
anasema, na maana kwa kuwa kwa sababu ya hayo hasira ya Mungu huwajia wana wa uasi, basi msishirikiane nao.
Ndio. Na tuko pamoja. Kwa hivi ndio vinavyopunguza nini? Neema. Kisha neema kupungua ni uasherati. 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 Kwenye kitabu Cha Wakorinto wa kwanza sura ya 10. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 8 na kitabu cha Samueli wa pili, andika haraka. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 8 na Wakorinto wa pili, no, Samueli wa pili 11 mstari wa kwanza hadi wa 5. Rudia kwa mara ya mwisho, Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 8 na kitabu cha Samueli wa pili 11 1 hadi 5. Naomba tusomee.
Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 8. Wala msifanye uasherati kama wengine wao walivyofanya, wakaanguka siku moja watu 23,000.
Wala msifanye nini?
Uasherati.
Kama wengine wao walivyofanyaje? Waliofanya wakaanguka watu wangapi?
23 Elfu.
23 na nini? Elfu. Hivyo vyote vinaondoa neema iliyokuwa juu yako. Kanisa leo limeshindwa kufikia kile ambacho Mungu anataka lifikie kwa sababu ya kuingiza uasherati.
Ndio.
Uasherati ulipotawala, ulipodominate kwenye nyumba ya ibada, utukufu wa Mungu ukaondoka. Mwezi wa 7 utukufu wa Bwana lazima urejee nyumbani mwake. Hiyo amina haijatosha. Mwezi wa 7 utukufu wa Bwana urejee nyumbani mwake. Na napoongea juu ya kanisa, naongea juu ya wewe mtu wa Mungu. Wewe unanisikiliza, sio hili jengo. Mungu hatalihukumu hili jengo, ila hili jengo litakuwa shahidi ya kwamba baba mchungaji wa nyumba hii aliwaeleza watu hao walisikia. Uasherati usitajwe nyumbani mwa Bwana, maana unaondoa ile neema kwenye nyumba ya ibada. Are you there? Yes. We are sitting in the same boat. We are moving. Tuko kwenye mtumbwi mmoja, tunaondoka. Hebu fanya hivi kama tuko pamoja. Kwa uasherati usitajwe. Na natamani kwenye nyumba hii katika jina la Yesu aliye hai, usitajwe kamwe kwa jina la Yesu aliye hai. Kwenye maisha yako uasherati usitajwe katika jina la Yesu aliye hai. Kwenye familia yako, kwenye ndoa yako, kwa jina la Yesu aliye hai. Kwenye maisha yako uasherati usitajwe katika jina la Yesu aliye hai. Kwenye familia yako, kwenye ndoa yako.
Hata ikawa mwanzo wa mwaka mpya, wakati watokapo wafalme kwenda vitani.
Ni habari ya Mfalme Daudi. Tasoma kwa wakati. Mfalme Daudi, mtu aliyekuwa na kibali mbele za Mungu. Mtu mchana ndio ameamka. Alipoamka akiwa yuko juu ghorofani, akachungulia chini, akamwona mke wa Uria. Alipomwangalia, sema toka usingizini, hana kazi. Mara nyingi akili isiyo na kitu chochote cha kufikiri ni takataka ya shetani, ndiyo Mungu anaipenda kuitumia. Hivi mimi hapa, ili kichwa nilivyojaa habari za Mungu na vitu vingi, mara bukini, mara mbwa, mara nini, hivi atapata wapi? Kuna majitu wako nyumbani mwa Bwana hayana kazi yoyote. Yaani mkikutana njiani, vipi naelekea, twende tu wote tu nikupige tafu. Wanasema empty man minded sio. Idle minded. Mtajua sasa kama hamjui. Hauna kitu chochote kwenye ufahamu wako. Kwa shetani anatumia hiyo akili. Yaani ukikaa tu hapa, wewe umeona ni kijana, umeona mtu amepita mbele yako na makalio makubwa, basi tu anaanza kuwekeza. Unaona hivi? Unaona hivi? Sasa hiyo ni chakula. Utashiba. Nawaambia kila siku, kuwa na makalio makubwa hakuna kitu chochote kilichobadilika zaidi ya kukusaidia kukaa. Basi. Kuna kazi nyingine? Ndio kazi tu hiyo. Ya makubwa ya madogo ndio kazi. Kwani hapo umekalia mgongo? Sasa shetani.
Uasherati. Daudi akamwita yule mama, andaa kitu kikaota. Alipogundua na mimba, anasema mwiteni Uria, anajifanya ni mtu wa maana, aje muone mke wake. Kuna majitu huwa yameshiba. Zamani ile chama tawala kilikuwa kinaimba wimbo ambao ni wa ukweli, sio saizi. Naimba wimbo kwamba yani piga geuza, mimi na CCM, lakini saizi wauni tu mitaani, hawana lolote. Si wote wameingia kwenye hicho chama kwamba ni watu wema. Si watu wengine wameanza kukidharau kwa sababu ya watu ambao sio waaminifu. Sasa Daudi akamwita, njoo kamsalimie mke wako. Jamaa limekula likabeba likasema hamna. Lilipofika likalala na watumishi wa Daudi hapo. Mzee anajua ameenda hivyo sasa, akienda tutaambia ndio amempa mimba. Anaambia vipi amelala? Ah, amelala hapa na sisi mle. Hajaenda. Wewe nimekuita wewe, akamwambia mzee, kule sanduku la Bwana bado halijakombolewa, liko porini. Nina ndege mimi, nina raha gani ya mimi kwenda kulala na kula na kulala na mke wangu ati tu nilale naye wakati sanduku la Bwana liko porini? Akasema mimi Bwana siendi mpaka sanduku la Bwana limerejea nyumbani mwake. Hayo ndiyo maneno ya watu waliojaa na neema iko ndani yao. Hawakubali kanisa kudharaulika tena, wanatembea na neema ya Bwana. Ninakuombea kwa jina la Yesu aliye hai, ile neema ya Bwana utembee nayo, ile neema ya Bwana iwe juu yako, hata watu waseme haiwezekani, wewe unasema vyovyote tayari. Uko mtu hapa umebeba sanduku la Bwana. Bwana amekupendelea, Bwana amekupa upendeleo, Bwana amekupa neema. Ubebe sanduku la Bwana, usikubali nyumba ya sanduku la Bwana. Beba Yesu kama alivyo, tembea na nguvu za Bwana. Wewe binti, tembea na nguvu za Bwana. Neema ya Bwana iko juu yangu, nimejitambua mimi ni binti, nampenda Bwana, nitatembea na neema ya Bwana. Ninakuombea wewe binti, pokea hiyo neema kwa jina la Yesu aliye hai. Wewe kijana wa kiume, mwambie mwenzako, hata kama wewe unavuta basi, wewe kwenda kushoto wala kulia, natembea na neema ya Bwana. Ninakuombea wewe mwanamke, wewe mama mtu mzima, wewe baba mtu mzima, tembea na neema ya Bwana, tembea na neema ya Bwana. Kanisa la Maranatha, ninakuombea kwa jina la Yesu aliye hai, tembea. Akasema siendi. Wakaanza kujitafuta, wanaanza kujitafuta, akasema siendi. Mwisho, kwa sababu ya amefanya uasherati, akaongeza dhambi nyingine. Kwenye kitabu cha Waamuzi wa kwanza sura 16, Waamuzi sura ya kwanza 16, mtu huyu alibeba neema ya Bwana kubwa, lakini kwa sababu hakuwa mwangalifu akaingia kwenye uasherati. Oh, I wish mtu mmoja nisomee. Barikiwa nangu kwa sadaka yenu. Kuna kitu natamani, naomba unisomee.
Waamuzi sura 16 mstari wa kwanza.
Ndio.
Samsoni akaenda Gaza, akaona huko mwanamke kahaba, akaingia kwake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Watu wa Gaza wakaambiwa ya kwamba huyo Samsoni amekuja huko.
Ndio.
Wakamzingira, wakamvizia usiku kucha penye lango la mji.
Ndio. Ndio.
Wakanyamaza kimya usiku kucha, wakisema, na tungoje mpaka mapambazuko, ndipo tutamuua.
Ndio.
Basi Samsoni akalala hata usiku wa manane, akaondoka katikati ya usiku, akaishika milango ya lango la mji na miimo yake miwili, akaing'oa pamoja na komeo lake, akajitwika mabegani, akavichukua hata kilele cha mlima ule unaokabili Hebron. Ikawa baada ya hayo, akampenda mwanamke mmoja katika bonde la Soreki, jina lake akiitwa Delila.
Uasherati, Delila.
Mstari wa 5, nao wakuu wa Wafilisti wakamwendea wakamwambia, mbembeleze upate kujua Asili ya nguvu zake nyingi na jinsi tutakavyoweza kumshinda, tupate kumfunga na kumtesa, nasi tutakupa kila mtu fedha 1,000 na
My goodness. Utasoma mpaka ile mstari wa 22. Samson, mtu aliyekuwa anatembea na neema ya Bwana ilikuwa juu yake, na Mungu alimfanya azaliwe kwa ajili ya kazi moja tu, kuwakomboa waliokuwa kwenye utumwa. Kuna mtu naongea naye ambaye ni Samsoni wa kizazi chetu. Ningekuwa Tabora ningesikia amina. Kuna mtu naongea naye ambaye ni Esther wa kizazi chetu. Hawa wameelewa. Kuna mtu naongea naye ambaye ni Samsoni wa kizazi chetu. Wako wapi vijana wenye haki? Wako wapi vijana wenye uwezo wa kufanya vitu? Wako wapi mabinti ambao watasimama kama Esther? Kuna Esther naongea naye kwenye nyumba hii? Nauliza, kuna Esther naongea naye kwenye nyumba hii? Kuna Samsoni naongea naye kwenye nyumba hii? Unaona wapo. Kuna Samson naongea naye. Uwe wewe katika jina la Yesu aliye hai, ili ulete ukombozi kwa ajili ya kanisa. Lakini kwa sababu Samson alipoteza ile neema iliyokuwa juu yake kwa sababu ya uasherati, ndipo Biblia inasema kwamba wale Wafilisti wanamwambia Delila, mbembeleze Samson tupate kujua asili ya nguvu zake. Nina habari njema kwako. Kwenye mwezi wa saba, mwezi wa kupokea, hatuko tayari kutoa siri ya nguvu tulizo nazo, bali tunaenda kuziongeza zaidi, maana nguvu za Bwana ndiyo ukombozi wa nchi yako, ndiyo ukombozi wa kanisa lako, ndiyo ukombozi wa ndoa yako, ndiyo ukombozi wa biashara yako, ndiyo ukombozi wa masomo yako. Ipokee hiyo nguvu ya Bwana, iwe ukombozi kwa ajili ya maisha yako. Ile nguvu ya Bwana itakapokuwa juu yako, tunayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Haujanielewa? Na iwe juu yako kwa jina la Yesu aliye hai, iwe juu yako kwa jina la Yesu aliye hai, kwenye masomo yako, kwenye udaktari wako, kwenye uchungaji wako, kwenye ualimu wako, kwenye ndoa yako, tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Ipokee hiyo nguvu katika jina la Yesu aliye hai. Ipokee hiyo nguvu, ipokee hiyo nguvu katika jina la Yesu aliye hai. Ninaiona iko hapa, ile neema isiyokuwa ya kawaida. Ipokee hiyo nguvu katika jina la Yesu aliye hai. Orabasandarabakoria. Bwana Mtakatifu, ninaiachilia sasa, ninaiachilia hiyo nguvu, ninaiachilia hiyo nguvu. Ninawaona vijana wangu leo, kuna watu mnaitwa kwa ajili ya kumtumikia, kuna watu mnaitwa na wana wito katikati yetu, kuna watu mnaitwa ili mtumikie, ili mtumikie, ili mtumikie. Ai, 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 ai. Naachilia hiyo neema, naachilia hiyo neema, naachilia hiyo neema. Hey! Naiona nauona wito wa Bwana ameachilia juu yako. Roho wa Bwana yu juu. Ah! Hey! Ninawakata naiona neema isiyokuwa ya kawaida, naiona neema isiyokuwa ya kawaida inakubeba, inakubeba kuelekea kwenye majibu yako, kuelekea kwenye majibu yako, kuelekea wewe Yeriko, ninakuamurisha leo, ninakuamuru leo. Hey! Yeriko, Yeriko, Yeriko inaachilia maisha yako, inaachilia maisha yako. Ile tayari wewe.
Hey! Nasema kwenye ile huduma yako, kwenye ile huduma yako unainuliwa kwa upya, unainuliwa kwa upya, unainuliwa kwa upya. Naiona neema, naiona neema, ile huduma yako, ile huduma yako inainuliwa tena, inainuliwa tena. Naiona neema kwenye nyumba ya ibada, naiona neema, naiona neema, naiona neema, naiona neema. Wewe usinyamaze, wewe usinyamaze, usinyamaze, usinyamaze. Kama uko rohoni, kama uko rohoni, rudi kunyamaza. Hata kuna makori ya Masaya, teka baraka yako, teka baraka yako, teka haki yako, teka haki yako, teka haki yako. Ni majira sahihi, ni majira sahihi, ni majira sahihi, ni majira haya, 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 hiyo neema iwe juu yako. Haya, pokea hiyo neema, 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 pokea hiyo neema. Upako, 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 upako. Hiyo neema hiyo, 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 hiyo neema hiyo. Usirizike, usiridhike. Itamani hiyo neema, tamani hiyo neema, tamani hiyo neema, tamani hiyo neema, tamani hiyo neema. Hiyo, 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 hiyo. Imeenda kwenye biashara yako, kwenye biashara yako. Ile neema, ile neema imekuwa kubwa sana, imekuwa kubwa sana, imekuwa kubwa sana. Kila mmoja jiachilie, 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 jiachilie mwanangu. Nimekwambia inua hiyo mikono yako. Kuna vitu kwenye mikono yako adui alikuwa amekamata, adui alikuwa amekamata, vinaondoka kwenye mikono, vinaondoka. Unapoandika, unaposoma, unapoandika, kuna vitu haviendi, vinaachiliwa kwenye kazi yako, kwenye kazi yako, kwenye kazi yako, kwenye kazi yako. Kuna vitu vimeachiliwa, kuna kitu tayari, kuna muujiza wako, kuna muujiza wako, kuna muujiza wako. Haya, pokea, haya, pokea, haya, pokea, haya, pokea, haya, pokea kwa jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Usinyamaze mwanangu. Yarabakoria Masaya, Yandarabakoria Masia, Yeketeria Karaba, Yandarabakoria Masia, Yeketereketeza, Yanderekotorababobo. Ndiyo Yesu, ndiyo Yesu, ndiyo Yesu, yuko hapa, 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 anakuhudumia, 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 Ndio, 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 ndio. Pokea mwanangu, hiyo neema, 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 utatembea naye, utatembea naye. Ni majira, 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 ni majira. Hey! Pokea kwa jina la Yesu aliye, kwa jina la Yesu aliye, kwa jina la Yesu. Ninawaona watumishi achilia, Bwana niachilia. Na kabla ya ibada, kabla ya kumaliza semina hii, ninawaona watu wako walioitwa, wako walioitwa, wako walioitwa, wako kwenye nyumba hii, wako kwenye nyumba hii, wako kwenye nyumba hii, wako kwenye nyumba hii. Haya pokea, haya pokea, haya pokea, haya pokea, haya pokea kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Unachohitaji unapokea, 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 unapokea. Na hiyo na tayari kuna watu unapokea ile neema iliyopo juu yako, unapokea, unapokea. Haya pokea, haya pokea, haya pokea kwa jina la Yesu, unapokea tayari, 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 tayari. Yuko juu yako, yuko juu yako hapa, tayari hapo, tayari hapo, tayari hapo. Yeye, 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 yeye. Wewe binti, wewe binti, majira yako, majira yako, majira yako, majira yako, mwachie Roho Bwana. Tayari, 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 tayari. Hiyo neema hiyo, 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 hayapokea, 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 hayapokea. Yesu anakutendea, Yesu anakutendea. Roho Bwana yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa. Unatendewa, unatendewa. Yaliyoshindikana yanawezekana, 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 yanawezekana. Nasema inawezekana, nasema inawezekana, nasema inawezekana, yanawezekana, yanawezekana. Hata machozi ya kutoke mwanangu kwa ajili ya Bwana. Naona watu unapokea, unapokea, unapokea kwa jina la Yesu. Mateso yanakimbia. Neema inapozidi, roho ya ukataliwa inaondoka. Neema inapozidi, ndipo unapoanza kupokea. Neema inapozidi, roho ya kushindwa inaondoka. Neema inapozidi, roho ya kuanguka kiroho inaondoka. Neema inapozidi, kiroho chako kinaongezeka, kiroho chako kinaongezeka, kiroho chako kinaongezeka. Neema inapozidi, ujue majibu yako yamefika. Jesus, neema imezidi. Kuna watu roho ya utumishi iko ndani yenu. Ninawaona wachungaji wakubwa, ninawaona wainjilisti wakubwa, ninawaona watumishi wakubwa wako katikati yetu, nawaona wako katikati yetu, na ni wewe nayeongea na wewe.